Naam, tumerudi tena na tupo na wewe tuko vizuri fahamu tu mpaka saa 6 kamili za mchana. Rashid, tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na kile ambacho Ahmed Ally amezungumza, wachezaji wawili ambao wanakwenda kuagwa, John Bocco pamoja na Jonas Gerard Mkude, lakini akagusia pale kuna neno sijui aliulizwa pale na waandishi, akasema wako wengine ambao watapewa
Ameenda kula pension.
kula pension, akimaliza watakuja.
Watakuja kumwaga.
Huu utaratibu uko sawa sawa kwa Nkini, labda kwa kuaga wachezaji wa Simba kwa staili wanakwenda nayo,
Hapana.
Kama amestaafu sawa.
amestafia Simba labda pengine, au wengine nje ya Simba,
Unajua wakati mwingine anategemea wakati mwingine alikufanyia nini.
au hii general tu kwamba
Yaani kama alifanya makubwa kwako tofauti na kule alipoenda, kumwaga sio kosa. Lakini kama anacheza mi naona sio sahihi bado kumwaga. Umwage mchezaji ambao kama Bocco, kwa mujibu wa Ahmed anasema kwamba ameshaachana na soka sasa hivi, ya kwamba amestaafu. Unaweza ukamuita ukamwaga kwamba alikuwa legend kwako, alikuwa captain, hakuna shida. Lakini uniambie mchezaji anacheza Dodoma Jiji leo, alafu umuite umwage, alafu arudi akacheza Dodoma Jiji. Cha kwanza itabidi uwaombe Dodoma Jiji ili aje akahudhurie tamasha lako, kwa sababu ni mchezaji wa timu nyingine, na yeye mwenyewe aridhie, kwa sababu ana uwezo wa kuja pale, alafu wale walomwajiri wakamwambia nani alikuruhusu kwenda.
Kwa Mkude.
Hata kwa Mkude kama bado ana timu, ameshasajiliwa kwenye timu nyingine, bado ni changamoto. Kama hauna haraka msubiri ya staff kabisa soka, afu ndo uagane naye. Inakuwa picha nzuri zaidi.
Kwa hiyo Simba hawaangalii mchezaji ambaye wanaangalia mchezaji ambaye kapita pale na kawafanyia nini. Kwa hiyo wale waliopita pale ambao wengine wakatoka wakaenda klabu zingine, Simba wana uwezo kusema tunamuita fulani leo tunakuja kumwaga.
Yeah, nafikiri kwa sababu unaweza ukamwaga, lakini mimi ushauri wangu naona akiwa ameshamaliza soka, kwa sababu amemzungumzia Mkude. Anasema miaka 14 yupo kwenye club. Amekuwa captain timu ya vijana, amekuwa captain timu ya wakubwa. Kwa hiyo wanamuaga kwa heshima hiyo. Lakini amemzungumzia Bocco, anasema amechukua makombe 4 ya ligi kuu, amewafikisha robo finali mara 4 ya ligi ya mabingwa Afrika. Wanaona ya kwamba anastahili kuagwa na alikuwa anauza kwenye timu.
Hivi wakati Bocco ana mafanikio hayo katika hii miaka 5 6 akiwa na Simba, kuna wachezaji gani ambao walikuwa na mafanikio zaidi na Simba kama Bocco vile katika miaka 6 ambao hawako Simba hivi sasa? Unaweza kufahamu Rashid?
Wapo
Tuwataje watatu tu
ambao wako nje ya mafanikio.
walikuwa pamoja na Bocco amekaa miaka toka 2007.
Okwi,
Kuna Okwi, kuna Chama, huwezi kumwacha.
Kuna Ukwe, kuna Chama,
Kuna Luis, huwezi kumwacha.
Luis Miquissone,
kuna Haruna.
Kuna
Haruna Niyonzima.
Haruna Niyonzima.
Lakini Haruna tayari heshima kashapewa na Young Africans.
Alishapewa kule.
Kwa
Kwa manake
Alipewa na Yanga kabla ya kuja Simba au baada ya
sijuzi hapa Rwanda wameenda manake tayari, manake ile
ile kule. Haruna
ile ni legend, ni legend wa Yanga, sio wa huku tena.
inakuonyesha kwamba ni legend, sio wa huko tena, ni wa huko, yes.
Lakini huwezi kumwacha kwenye mafanikio, huwezi kumwacha Aishi kama unataka hivyo.
na bado anacheza.
Lakini mimi kitu kimoja, mimi Aish, yes.
Huwezi kumwacha Aishi Manula kama unataka hivyo. Sababu wakati unamzungumzia Bocco lazima umzungumzie Aishi pia.
Ndio nasema labda inakuwa kila mwaka wanawaita wawili.
Mimi kitu ambacho sijakipenda au sipendezwi nacho. Sipendezwi nacho ndo lugha nzuri,
Ndivyo uko sahihi kabisa.
Kitu ambacho sipendezwi nacho kwenye namna ambavyo Simba wanajaribu kutoa hiyo heshima kwa wao ma legend, nafikiri haikai vizuri. Ingekuwa inakaa vizuri kama wakati Bocco, Simba anaachana na Bocco, watu wengi mitandao ya kijamii walicomplain wakasema huyu ametumikia klabu hii, amekuwa ni goal scorer wa muda wote wa ligi ya NBC, mnamwacha kirahisi kwenye mazingira haya.
Nahodha.
Ule nyakati ambayo mnasema bana tunakutakia kila la heri, huo mwaka si palikuwepo na Simba Day?
Yeah.
Manake ile heshima mlitakiwa mkae naye sa mchezaji, bwana mwaka huu tunaachana, lakini kwa heshima ya kile ambacho umetufanyia kwenye hii Simba Day, wewe ni sehemu ya mtu special ambaye tutakutengenezea kitu bora kabisa kwenye miaka.
Haijalishi kama tukiachana hapa utaenda kupata timu nyingine.
Sio tukae tukuache alafu uende ukahangaike alafu ndo tukumbuke. Mimi kwangu naona kama ni dhihaka tu. Umeona? Lakini let's say unamwacha, mmeachana na Jonas Mkude. Mwaka ambao mmeachana na Jonas Mkude. Kumbe mnatambua kwamba Jonas Mkude alifanya makubwa. Kumbe mnatambua jasho lake lilitoka kwa uchungu na mapenzi ya club, sio?
Ndio.
Huo mwaka huo huo mlitakiwa mwambie na Jonas Mkude bwana, tuna Simba Day.
Hebu hii thank you yetu tuliokupa tusiitoe hivi.
Uje.
Ushiriki kwenye Simba Day, uongee, useme unachokitaka kusema, tunakutakia, tunakubless kila laheri, maisha yaendelee.
Yaendelee.
Si ndio bwana?
Kama utaenda kusomea ukocha, kama utaenda kupata timu nyingine, lakini tusha
This time Simba wamemwacha Zimbwe.
Yeah.
Si ndio? Sio Simba wamemwacha, wamekubaliana kuachana, si ndio?
Wamekubaliana.
Msimu huu Simba itakuwa kukaa na Zimbwe. Bana Zimbwe, tunakuomba kwenye Simba Day uwepo, waage mashabiki kwa kile ambacho kimetokea, sio kwa ubaya, na ionyeshe kwamba wewe ni kapteni wetu kwa heshima kubwa ambayo umetumikia klabu kwa miaka 11, mafanikio ya Simba umekuwepo kwenye milima na mabonde umekuwepo. Eti sasa sio umuache Zimbwe akacheze misimu yake minne huko Young Africa, akacheze sio na timu gani, afa kisha baadaye unasema sasa tunamkaribisha regent wetu kwenye Simba Day aje hapa tutafanya. Mimi kwangu mimi naona kama mimi naona masihara, unafanya masihara, lakini ingekuwa unamheshimisha mtu kwenye muda sahihi, ingekuwa inapendeza, mchezaji mwenyewe angekuwa yes, I'm feel legend hapa kwenye hii club, nimeachana nao na wameniaga kwa heshima.
Mkini imekaaje hiyo? Hivi wameshafanya na namna hiyo kwa wachezaji wangapi wa Simba? Wameshafanya hivyo kwa Tadeo Lwanga walifanya hivyo?
Afi kina Meddie Kagere alifanyiwa, Tadeo alifanyiwa pia.
Kwa Tadeo walifanya eh? Msimu ule baada ya kuachana naye.
Tadeo naye aliondoka.
Aliondoka.
Akaitwa. Medi aliondoka akaitwa.
Kwa hiyo hakuna hiyo.
Unajua mimi naweza nikakubaliana na Rashid, lakini ninachokiona mimi na wasiwasi na jinsi ambavyo mchezaji anaiacha klabu au
Yaani sio muda sahihi, yaani hawafanyi kwenye muda sahihi.
Hapo
klabu inamwacha mchezaji. Ule wakati nahisi huwa vifua vinakuwa
kuna kuvutana hivi.
Lakini unajua mkini kwenye kumheshimisha mtu.
havijatulia sana. Yaani ninachokiamini mimi, naamini kuna wengine pia unaweza ukamuita wakati ule asifike hata kwenye hilo tamasha lenyewe.
Asifike.
Yaani kwa sababu kuna jinsi ambavyo sisi tunavyoachana na wachezaji, yani klabu inavyoachana na mchezaji au mchezaji anavyoachana na klabu, kunakuwa hakuna maelewano mazuri sana hapa katikati.
Basi mnaachana naye. Na Nkini, mimi nakubaliana na wewe na Rashid nakubaliana naye kwamba kama kutakuwa na mikinzano ya namna hiyo, mfano kwa kipindi hicho mchezaji labda anaweza akaitwa asije, basi ndo khalas imeisha hiyo, si ndio Rashid?
Yani
Unajua approach, ngoja nikwambie. Unajua kila kitu ni namna ambavyo unaliendea jambo, si ndio? Bwana Mkini, bwana sisi hapa tumeona hiki unachokihitaji sisi hatuwezi kukupa, na wewe unachokihitaji sisi hatuwezi kutekeleza.
Hatuwezi.
Sasa sikiliza, kwenye hii haya makubaliano mimi naona tuafikiane, kila mmoja afanye lililo kwa kwake, si ndio?
Ndio.
Lakini pamoja na haya tumekubaliana kutokukubaliana, si ndio? Ndio. Lakini kuna kitu wewe umefanya kwetu sisi, nafikiri hili hebu lipe heshima kwa nafasi nyingine, sio haya ambayo tumeshindwa kukubaliana. Hebu hili kwa sababu wewe umetufanyia kitu kizuri na kikubwa, na sisi tunahusudu na tunaheshimu hicho jambo.
Na kuna kesho
Sisi tunaomba, umeona, tunaomba kuto kukubaliana kwetu kwenye haya, hebu uje kwenye hili shughuli, tutaandaa kitu ambacho so special kwa kuonyesha heshima ya kile ambacho ulikifanya kwenye klabu yetu.
tunakukaribisha kwenye shughuli yetu.
Lakini eti sio tu tunakuacha tu na moto wako moyoni, unaondoka zako, tunakusubiria umekaa miaka miwili mitatu, tunakuja kuambia eti bana sasa bana tunaomba uje.
Sahihi. Hasira zimeisha huko. Njoo.
Mimi kwangu utaratibu huu unaona kama kwangu binafsi haujakaa sawa sawa.
Kama ni mgumu hivi eh? Sawa.
Lakini kama unamwacha mtu kwa nyakati sahihi, unamuomba, ni namna ambavyo mnazungumza.
Yaani hiyo namna unaosema ya kuzungumza ndio namna ya jinsi ambavyo mmeachana.
Umekaa na mtu miaka 12.
Yaani jinsi mnavyoachana. Mimi ninachokiamini jinsi ambavyo klabu na mchezaji wanavyoachana. Hapa katikati kunakuwa kuna vitu vingi sana. Ndio maana kwa wakati ule nakwambia mchezaji ule kumpata inakuwa shida, lakini kingine mchezaji anaenda wapi? Naomba mimi naomba nikupe mfano leo.
Hiyo pointi nyingine.
Niambie mimi uniambie. Simba leo akimuita Zimbwe aende wakamwage atakubali?
Wakifanya naye mazungumzo anaenda Zimbwe.
Mimi nakuhakikishia, nataka nikwambie vitu vingi.
Mimi kitu ambacho naamini, ngoja nikwambie. Mimi kile kitu ambacho naamini.
Nataka nikwambie vitu vingi.
Ngoja tu nani, kuna kitu kimoja.
Mimi kitu ambacho naamini kidedea.
Yaani Mkini anachokizungumza nakubaliana na wewe Mkini. Lakini pia hata Rashid anavyozungumza pia nakubaliana naye kwamba kama kuna jinsi ambavyo ujumbe unafika kwa mlengwa.
Yuko sahihi. Lakini
Unamfikishiaje ujumbe? Yaani ujumbe unafikia. Unajua ngoja nikwambie mimi kitu ninachoamini.
Lakini pia
nachokizungumza mimi unajua ni nini?
Yaani mimi ninachoamini Mkini.
Nakubaliana na Rashid.
Huwezi kuniambia leo, huwezi kuniambia Jonas Mkude haipendi Simba hata kama alikuwa anaenda Yanga.
Lakini
Sio kweli. Si ndio? Huwezi kuniambia leo Zimbwe hana mapenzi na Simba, sio kweli.
Kwa miaka aliyokaa Simba.
Sio kweli. Anaenda Yanga kwa sababu anaenda kufanya kazi, si ndio? Kama the same ambavyo uliona Haruna Niyonzima mapenzi yake dhidi ya Young Africans. Hakucheza Simba?
Kacheza.
Sikacheza Simba? Sio?
Juma Kaseja, the way ambavyo alihudumu akiwa na Simba, sikacheza Yanga. Huwezi kuniambia Juma Kaseja eti alikuwa na mapenzi na Yanga, lakini kaenda kule kufanya kazi. So kuna namna ambavyo mtu kikane kwa muda mrefu kuna mapenzi unamwambukiza, si ndio?
Na anakuwa nayo.
Leo hii huwezi kuniambia Sure Boy eti haipendi Azam FC.
Yaani hoja ya Shabalala sasa hivi.
Anaanzia wapi? Si unanielewa? Sasa hayo mazungumzo yaanzie humo kwenye hiyo nature.
Shabalala kwenda kuagwa na Simba. Kwenda kuagwa na Simba sio issue ya Shabalala tena. Yaani issue ya Shabalala kwenda kuagwa na Simba sio ya kwake tena at the moment.
Hata hiyo management, hata hiyo management yake.
Umeshanielewa?
Sawa, na tunakwenda kuangalia taarifa nyingine kuhusiana na mabingwa wa Tanzania, Yanga Sports Club. Wenyewe wameendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano katika kambi yao maalum eneo la Avic Town Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Yanga imeweka kambi yake ikijiandaa na maandalizi nchini ikijiandaa na maandalizi ya ligi kuu ya NBC, ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Timu hiyo itafanya tukio la siku ya mwananchi Septemba 12 kutambulisha nyota wapya pamoja na benchi la ufundi, ikiwa ni sehemu siku 4 tu kabla ya mechi ya ngao ya jamii dhidi ya watani zao Simba. Ikumbukwe Yanga imempa ajira kocha mpya Romain Folz aliyerithi mikoba kutoka kwa Miloud Hamdi aliondoka baada ya kuwapa mataji ya ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita. Wananchi wakiwa wanaendelea kujifua lakini wako sawa sawa.
Naam. Yanga wako vizuri. Wamerudi kwenye base yao Avic.
Avic Town.
Waliondoka pale baada ya muda kidogo na wakaja KMC, wakawa wanaonekana beach kidogo, wanajiweka sawa. Sasa hivi wamerudi kwenye base yao. Yanga ni tofauti na timu nyingi ambayo kuna misimu mitatu sasa hivi. Yanga anabaki pale pale Avic. Msimu uliopita alitoka kidogo akaenda kwenye yale mashindano yale ya Toyota, lakini akarudi pale pale.
Akarudi.
Kwa hiyo wako kwenye sehemu yao ya kujidai. Imewapa mafanikio kwenye kipindi chote, kwa hiyo ni sehemu nzuri. Wanasemaga timu ya ushindi haibadilishwi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni sehemu ambayo inawapa mafanikio kwenye misimu minne mfululizo, ni sahihi wenyewe kuendelea kubaki hapo na kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya.
Ndio.
Na ukumbuke wana wachezaji wengi wapya, kwa hiyo lazima mwalimu apite kuhakikisha anatengeneza timu yake kwenye njia ambayo anaitaka yeye.
Mpya. Iko sawa sawa. Sawa, na nikwambie tu mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat, yeye amethibitisha kuwa tayari wamemwongezea mkataba wa mwaka mmoja kiungo mshambuliaji Feisal Salum Abdallah Feitoto. Mbali na hilo, ameongezea kwa kusema Fei anaweza kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC ambapo mkataba wake mpya utamalizika 2027.
Sakata la Feitoto alikuwa rahisi kiivo, lakini pia alikuwa na ugumu hivyo, ila tu nje namna mitandao wenyewe ilivyokuwa inaichukulia na walivyokuwa wenyewe wanapost na kuandika ni tofauti na sisi ndani. Sisi Fei hakuwahi kutufuata hata siku moja kutuambia kuwa anataka kuondoka. Kilichokuwepo ni mkataba ambao Fei alikuwa bado kusaini, na watu wanashindwa kuelewa mkataba wa baina ya timu na mchezaji ni sawa sana mkataba yoyote mingine ya kazi. Mkataba unavyowekwa sio wewe mfanyakazi ama mchezaji unaambiwa tu saini hapa. Ni makubaliano ya pande zote mbili, mchezaji na klabu. Pia ni sawa sawa tuna kwenye kampuni, kampuni na mfanyakazi. Mnapofika wote kwenye makubaliano sasa ndio pale watu wanaposaini. Kwa hiyo mkiwa kuna vipengele mjakubaliana, hakuna mkataba utakaposainiwa. Lakini mnapoenda mpaka mtu akionekana kasaini, maanake wote mmefika to the same line. Leo naweza kuzungumza live kama hiyo issue imekwisha na Fei alishaongeza mkataba wa mwaka mmoja.
Kwa hiyo mkataba wa Fei wa sasa hivi unaisha 2027.
Wa mwanzo ulikuwa unaisha 2026, baada ya kuextend mwaka mmoja sasa utaenda mpaka 2027, wenye maboresho zaidi na ule wa mara kwanza, labda naweza kusema hata mara 3 au 4.
Kwa huenda Fei akawa ndo mchezaji ambaye analipwa zaidi Tanzania.
Inawezekana akawa the most expensive player overall, local and foreign player.
Katika hatua nyingine, Popat amezungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na kikosi chake, miongoni mwa hayo ikiwemo swala zima la usajili wa kocha mpya Florent Ibenge pamoja na Kitambala ndani ya kikosi hicho cha Azam FC.
25 26 ni yale yale ambayo hawajawahi kubadilika misimu yote. Sisi malengo yetu Azam ni yale yale, kupambania ubingwa kwa mashindano yote ambayo tunashiriki, lakini kwenye mashindano ya kimataifa ambayo msimu huu tunaenda kucheza CAF Confederation Cup, target kwanza ni kufika group stage. Baada ya hapo kitakachotokea kingine that will be a bonus. Ibenge coach, sio mara ya kwanza hii sisi kumapproach. Tuliwahi kumapproach kabla miaka kama mitatu nyuma, lakini kama unavyosema ugumu wake katika upatikanaji wake hatukuweza kufanikiwa. Lakini safari hii kulikuwa kuna ugumu, lakini hatimaye tumeweza kufanikiwa. Tumekaa naye, tumemwonyesha project yetu na mategemeo yetu. Kwa hiyo na yeye naye amevutiwa na Azam FC, amevutiwa na miundombinu yote ambayo tunayo ya Azam FC. Kwa hiyo ilikuwa ina ugumu, lakini safari hii haikuwa na ugumu sana kama mara ya kwanza. Vikubwa alivyokuwa anavihitaji nadhani vishaanza kuonekana. Kuna aina ya wachezaji ambao aliwapendekeza tumeweza kumpatia mpaka window inaenda kufungwa. Sisi kama management na bodi ya Azam FC tumeshamtimizia. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kuendelea tu kumpa support kama management. Tukianza na Baraket, ni mchezaji bado kijana anayechipukia, na pia ni pendekezo la kocha mwenyewe. Waliwahi kukutana Al Hilal na CS timu yake aliyotokea Baraket, na Baraket alitengeneza goli moja kwa assist na moja kwa kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri, ndio maana akampendekeza aje Azam FC. Kwa hiyo ilikuwa kuna ugumu kama unavyosema, ndio mara ya kwanza mchezaji kutoka Tunisia na kuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, alikuwa jambo rahisi sana, lakini tumeweza kufanikiwa. Kwa Benzetun haikuwa ugumu sana kwa sababu ni mchezaji wake, alikuwa naye Al Hilal. Kwa hiyo ye mwenyewe pia aliweza kuzungumza naye, na sisi tulivyo muapproach hakukuwa na ugumu tena sana. Changamoto zote nazijua, na wachezaji hawa wanaokuja kwenye timu zetu hizi zote ni wanasimamiwa na maagent hao hao. Kwa hiyo huyo huyo agent anaweza wewe mkamuapproach na timu nyingine nayo ikamuapproach na timu nyingine nayo ikamuapproach. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kuwa amependekeza project nzuri na mchezaji amevutiwa, ndio anayefanikiwa kumpata. Lakini kiukweli wachezaji ni hao hao watu wanakuwa mnazungukana humu humu. Kwa hiyo mwenye kisu kikali anafanikiwa. Jafet Kitambala Bola ndo mchezaji wetu wa mwanzo kumu approach, kwa sababu kocha ndio alitutajia mwanzo kabisa. Mchezaji wa mwanzo kumtaka alikuwa ni Kitambala.
Takwimu za Feisal Salum Abdallah Feitoto kwa msimu wa 23-24 michezo 30, magoli 19, asisti 7. Lakini 24-25 michezo 28, magoli 4, asisti 13. Takwimu Rashidi,
Consistently. Takwimu zenye mwendelezo.
Mwendelezo.
Yes.
Hii 23 24 magoli 19, asisti 7.
Msimu wa kwanza alifunga idadi kubwa ya magoli. Yes, assist 7.
Msimu uliofuata amepunguza magoli
Msimu wa pili amepunguza magoli, ameongeza idadi ya assist.
assist.
Hivi tunavyozungumza ndio top assist wa ligi. Top assist wa NBC Premier League ni Feisal Salum.
Inawezekana ni mchezaji ghali zaidi kwenye ligi ya NBC.
Msimu uliopita yeye ndo alikuwa second top scorer.
Kwa hiyo unaona kuna mwendelezo wa performance ambayo amekuwa nayo.
Na mwendelezo wake unamfanya kuwa ghali zaidi katika ligi kuu ya NBC.
Yeah, of course, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinamfanya alipwe pesa nyingi. Hicho ndicho ambacho unakisikia anazungumzwa na vilabu vyote vikubwa.
Misimu miwili magoli 26, assist 20.
Yes. Yeah, kwa hiyo unaona kuna mtu unamuona sidhihaki lakini Maniema Neo Maema mechi zote ambazo miaka 4 ambayo amekaa na Mamelodi Sundowns Masandawana
Miaka 4.
miaka 4. Yes.
Ame
Ana assist 13.
assist
13. Assist ambazo Fei kazifanya msimu uliopita peke yake.
kwenye ligi ipi?
NBC kwenye ligi ya PSL
Yule Maema PSL.
Wakati unamuongezea 13, muongezee na mabao 14 kwenye miaka yote hiyo minne.
miaka 4. So unaelewa. Kwa ukiona takwimu za Fei kuna namna, kuna lugha ambayo kuna lugha ambayo inakuelekeza kwamba hiki anachokizungumza Abdulrahman Popat sio kitu ambacho ni rahisi kukisikia masikioni mwako.
Popat.
Ni kitu ambacho anachokifanya na Azam wanampa anachostahili. Yes. Kwa hiyo it's not easy. Football ni mchezo wa wazi. Football sio karata. Ni mchezo ambao ukicheza watu wanaona, unaridhika tabia yako, namna ambavyo una behave kwa opponent na watu wengine.
Ndio.
Fei ni mchezaji ambaye yupo katikati. Maadui wote wa timu zote wao hawajawahi kumuona kama adui. Ni mtu ambaye Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, Azam wanamtaka na vilabu vingine pia vinamtaka. Wanamzungumza kwenye lugha nzuri. Hawamzungumzi kama ni mchezaji ambaye yuko upande mmoja zaidi. Sio? Kwa hiyo kwangu mimi ni namuona kama ni mchezaji mwenye bahati. Sio wachezaji wote wanakuwa na nyota kama ya kwake. Ni kipawa ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Wacha tuone msimu huu atafanya nini, lakini utimamu alioonyesha kwenye timu yetu ya taifa, naamini atakuwa na msimu bora sana kuliko misimu mingine ya nyuma.
Ndio.
Na Fei ameonekana grafu yake kupanda msimu hadi msimu, na ndio maana nakwambia amekuwa na mwendelezo wa performance ya misimu miwili mfululizo toka ameenda Azam FC, sio? Yes, na takwimu zake toka aliwahi kujiunga na Young Africans hakuwahi kuwa na hizo takwimu akiwa na Simba, akiwa na Azam FC kumradhi.
Nazam.
So unaona kuna ubora ambao ndani yake Fei anauishi. Kwa hiyo maneno anayozungumza CEO wa Azam FC Popat inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji wa daraja gani, na naamini Azam FC kwa maboresho makubwa ambao wameyafanya msimu huu, wachezaji wa daraja ambao wamewaleta msimu huu, Azam wana deni.
Ndio.
Yaani Azam wamepeleka deni kwa wachezaji.
Okay.
Naamini hilo deni wachezaji wanatakiwa kulilipa. Ni ima Azam awe bingwa CRDB au awe bingwa NBC.
Au NBC au kombe la shirikisho.
Akitekeleza kati ya hayo mawili, kombe la shirikisho nafikiri ni kutekeleza kile ambacho Azam wanakihitaji. Kwangu mimi sioni kama ni njia ngumu, kwa sababu anaanza na hao
Kwanza wafike kwenye group stage. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kwa
Kama kuna njia rahisi msimu huu ya Azam kufika group stage basi ni msimu huu.
Sawa. Klabu ya Simba imetangaza mechi zake mbili za kirafiki pale nchini Misri walipokita kambi kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Leo Simba itacheza dhidi ya klabu ya Wadi Degla, huku kesho Agosti 27 ikitarajiwa kukipiga dhidi ya FC Fasel, na safari ya kurejea Tanzania itaanza mnamo tarehe 28. Patrick Nyembera ana taarifa zaidi kutoka kule nchini Misri.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club leo hii wameendelea na mazoezi yao ikiwa ni maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Kama ambavyo wameweza kutia nanga katika nchi ya Misri kujiandaa, leo hii wameendelea na mazoezi yao ya msingi kuelekea michezo michache ya kirafiki ambao wameibakiza. Patrick Rweyemamu ni meneja wa timu ya Simba Sports Club. Hapa anafunguka nini ambacho kinaendelea katika muda ambao wamebakia hapa Cairo.
Huko nyuma tulikuwa tuna changamoto ya kutofautisha mechi za training games against friendly games. Training games nyingi unazikuta zinafanyika katika mazingira ambayo unafanya mazoezi magumu against mechi nyingine. Mazingira rafiki sana ya hizi mechi za kirafiki, maanake zinahusisha mpaka recording, zinahusisha watu, zinahusisha kila kitu. Lakini training mara nyingi zinakuwa ni indoor.
Ni ndoo kwa sababu kila mwalimu ambacho amekifundisha anataka kionekane kwa wale watu ambao wanahusika, lakini zinakutana kuhakikisha je, fitness level ya wachezaji imekamilika, kwa sababu wachezaji kwanza wanakuwa stiff, wachezaji wanakuwa na ugumu kiasi kikubwa, kiasi ambacho watu wengi hawataki matokeo, yani haijalishi umepata matokeo ya aina gani. Kwa hiyo sio kwamba tunasema kwa ubaya, lakini wengi hatuangalii matokeo kwenye training games, lakini tunaweza kufanya consideration ya matokeo kwenye mechi za kirafiki, kwa sababu unakuwa mara nyingi huna excuse, kwa sababu ushakifanya kile kitu ambacho wewe ulikitegemea, umekiplani, umekiandaa, sasa unatakiwa uje ukionyeshe. Ingawa inaweza ikawa na changamoto kwamba umetumia muda mfupi kutoka kwenye training kwenda kwenye friendly, lakini bado haijalishi kwa sababu unaenda kwenye percentage yaweza kuangalia kile kitu ambacho umekiingiza katika level gani. Sasa hivi tunaamini miili mingi imefunguka, miili imefunguka na mwalimu amepata kipindi stahiki cha kujionyesha na kuwaonyesha wachezaji wake kitu gani anakitaka kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, tunategemea kwamba Jumanne na Jumatano ya wiki hii, kwa maana ya kwamba tarehe 26 na tarehe 27 tunategemea kucheza mechi mbili za kirafiki. Kwa hiyo mechi hizi ndio zitatupa mwelekeo mzuri kuelekea msimu huu katika maandalizi yote ambayo tumeyafanya katika kipindi cha wiki 4 hapa Egypt. Wana Simba vile vile tunawakaribisha kwenye Simba Day, vile vile tunawakaribisha wapate mwamko wa timu yao. Hii timu ukiichunguza kwa njia moja au nyingine, si timu mpya sana, lakini imefanyiwa maboresho. Imefanyiwa maboresho yenye tija, imefanyiwa maboresho yenye nafasi, imefanyiwa maboresho yenye experience players. Manake tunaamini pale tulikofikia msimu uliopita kwenye ubora wa uchezaji, kwenye kuhakikisha tunapata matokeo, msimu huu Mwenyezi Mungu akijalia, tukiongeza nguvu yetu ya nguvu moja, tunaweza kupata matokeo mazuri katika msimu huu.
Bila shaka umeweza kusikia kwa undani kile ambacho wekundu wa Msimbazi wanaendelea nacho katika kambi. Baada ya mechi hizo basi watarejea nchini Tanzania tayari kabisa kwa tamasha lao la Simba Day na maandalizi ya msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League. Kutoka hapa New Cairo, Misri, Patrick Nyembera, Azam TV.
Naam, ni taarifa yake Patrick Nyembera kutoka katika jiji la Cairo, maeneo ya New Cairo. Kuna Cairo afu na New Cairo. Pale pale. Cairo, New Cairo.
Dehi, New Delhi. Dehi ni New Delhi.
Kama Dar es Salaam afu na New Dar es Salaam.
New Dar es Salaam.
Ndio kama Cairo, New Cairo. Sehemu moja matata sana Rashid hapo. Simba wamepiga kambi kwenye sehemu moja kubwa mno. Sio Cairo tu peke yake, ile New Cairo. Tayari sana.
Simba kama wako serious hivi kwenye training session zao.
Ufiki. Na mechi ambazo Simba wamecheza katika pre-season ni dhidi ya Al Zulfi ambao Simba walishinda goli 1-0 na NP Simba wakifungwa mabao 4-3, wakashinda tena 2-0 dhidi ya Karabati FC. Ya NP ulisikia Rashid? Ya NP.
MP ndio waliwapiga Simba
Ambao anacheza ligi kuu ya Misri.
3-2. Na nimemsikia hapo Wadegla anacheza nao.
Wadidegla.
Wamecheza jana, wameshinda 2-1 dhidi ya Z.
Dhidi ya Zedi, ligi kuu ya Misri.
Yeah. Ligi kuu ya Misri.
Ali wakivuta shati, si ndio? Na Ghazi El Mahalla bila bila.
Al Ahly bila bila.
Ile kocha ile safari kama inaanza kumuita taratibu.
Ile kocha mpya mara hii mbona mapema sana?
Kwani wale Waarabu wana mapema?
Ribeiro.
Wanakuhesabia tu sare ngapi, mbili, zikifika tano tu hawajui mapema sha. Tumesikia nani Philip kile ambacho amekizungumza Patrick, na unaona utimamu wa wachezaji.
Naam. Yeah.
Timu inaonekana sasa iko kwenye road kabla kurudi tarehe 28. Unaona muunganiko kwa asilimia ngapi Fadlu atakuwa ameshaupata ndani ya klabu ya Simba kwa wachezaji wake wale?
Aina ya mechi wanazocheza na matokeo wanayopata, hakuna shaka ya kwamba timu imeshaanza kuelekea ambapo mwalimu anataka.
Ndio.
Unajua ukishacheza na timu mbili au tatu ambazo zinashiriki ligi kuu ya Misri, ina maana kuna ubora fulani unautafuta. Ukitazama ni timu ambazo bado ziko kwenye ushindani ambazo wanacheza nazo. Kuna wakati timu huwa inajipima, wanachukua under 20 wa kwao, mnacheza pale pale, mnapita kwenye yale marekebisho madogo madogo. Lakini kwa hapa Simba alipofikia sasa hivi sio sehemu hiyo tena. Ni sehemu sasa hivi ya kupita sehemu ya kwenda kumalizia. Kwa hiyo wanamaliza, ukiwaona kwenye mazoezi yao, lakini ukiona zile sura za wachezaji unaona ya kwamba wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Ndio. Kwamba tizi limekwisha limeingia.
Kwa hiyo ni muda wa kusubiri kuona, kwa sababu tofauti yao tu ni kwamba watakuja na kikosi 70% kipya. Yaani ukiona Simba ukiwaangalia kwa maingizo walioingiza msimu uliopita, pia Simba alikuwa na kikosi kipya.
Tofauti na msimu uliopita.
Labda kwa 70% na zaidi.
Kabla msimu ule, msimu uliopita kaingia na asilimia hiyo 70%.
Kabla ya ule, yani kabla ya ule uliomalizika, Simba alikuwa na wachezaji nafikiri karibia 70% ambao walikuwa ni wapya. Alafu wachezaji wanne tu ndio walikuwa msimu wa nyuma yake.
Na msimu huu ambao wanakuja
Wanakuja tena unawaona bado wana maingizo ya wachezaji ambao wanakuja kukava kwenye zile zile nafasi zingine pia.
kama 60% hivi au 50.
60% 70 wanafika.
70 wanafika. Kwa hiyo ujenzi unaendelea
Yeah, kwenye kwa bado Simba wanaendelea kujenga. Tofauti ya sasa na nyuma ni kwamba sasa hivi wanajenga wakiwa na wachezaji ambao tayari kidogo wana uzoefu.
kujenga. Kwa hiyo kama bado wanajenga hivi.
Kwa bado wanajenga. Yaani Simba asije akasema kwamba sasa hivi tunataka kushindana. Sababu ukiwa na kikosi kipya bado una excuse.
Rashid, kwani ujenzi unachukua muda gani?
Ujenzi ni hatua.
Hatua eh? Kwa hiyo hii phase anayokwenda nayo ni sahihi kabisa.
Ujenzi ni hatua.
Msimu uliopita.
Taratibu. Unajua kujenga timu inategemeana na malengo yako, una malengo gani?
Sasa hapo hapo tuje kwenye kujenga timu inategemea malengo. Kuna zile timu za madaraja ya kati, kuna zile timu ndo zinaanza, afu kuna timu tayari iko kwenye road.
Yeah.
Ile pia inategemea, kuna muda maalum.
Kila kitu kina muda. Yaani maendeleo ni hatua, si ndio? Nitakutolea mifano midogo ambayo Klopp wakati anapewa Liverpool kwa mara ya kwanza aliambia mahitaji yenu nyinyi ni kuwa mabingwa wa ligi kuu, sio?
Kwa Simba ina Yeah.
Akasema hapa hamna shida, tutaijenga timu mwaka wa kwanza, tutapima nguvu mwaka wa pili, mwaka wa tatu tutakuwa mabingwa. Alafu tutaangalia kama tuna uwezo tena kushindana tena kwa mwaka mwingine.
Miaka mitatu.
Na kweli ikawa hivyo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu akawa bingwa.
Akatimiza hivyo hivyo.
Kwa hiyo miaka miwili yote ilipita.
Mwaka wa tatu akawa bingwa. So Simba inategemeana sasa wanahitaji nini.
Kwa hiyo kwa Simba mwaka
Kama wanahitaji
ubingwa Simba, yani Simba tu kwamba inategemea anahitaji nini.
Kombe gani?
kurudi
Yani Simba, timu kama Simba wao wanahitaji ubingwa na mafanikio makubwa katika bara la Afrika katika ngazi ya vilabu, kama ni shirikisho, kama ligi ya mabingwa, lakini pia
unajua mimi ninavyotazama Simba na Yanga, Kombe la ligi, kombe la ligi kwao wana uwezo wa kulimudu kwa asilimia kubwa sana.
Faida ambayo Simba alikutana nayo.
Nafikiri target yao ni kufanikiwa kwenye Champions League.
Sawa.
Nafikiri hii ndio target kubwa ya Simba na Yanga
Sawa. Rashid, umeeleweka vizuri. Target yao ni kufanikiwa Champions League
kwenye Champions League. Ila hii ya kombe la ligi nafikiri ni kurudisha tu heshima, lakini sio kitu ambacho kinawashinda yani.
au heshima. Okay. Kwa upande mwingine Rashid umeeleweka vizuri kwamba katika ligi tumesema Simba na Yanga ujenzi wao watajenga, lakini kwenye ligi hawasumbuki.
Yani hawasumbuki. Yani wakilitaka asubuhi tu.
Haiwezi kuwasumbua.
Ukimwona mmoja wapo amekosa ubingwa wa ligi, aliteleza kidogo sana na ni uzembe wake mwenyewe. Kwa sababu hata hiyo Simba yenyewe iliyokosa ubingwa wa ligi msimu uliopita imepoteza dhidi ya Yanga mechi zote mbili.
Wakilitaka ni asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana angeshinda mechi zote mbili dhidi ya Yanga angekuwa bingwa
Saizi angekuwa haya. Namungo maarufu kama wauaji wa Kusini wenyewe wamethibitisha kukamilisha usajili wa Abdulaziz Shahame ambaye ni mfungaji bora wa Championship msimu uliopita akiwa na klabu ya TMA Stars Arusha. Shahame alifunga mabao 18 akiwa na TMA huku akiwa na kiwango bora licha ya timu yake kushindwa kupanda daraja. Mbali na nyota hao, Namungo imekamilisha usajili wa Shafii Maulid kutoka Tabora United kama mchezaji huru. Wachezaji ambao wamesajiliwa na Namungo mpaka hivi sasa ni wachezaji 14. Eritia Makambo, Andrew Chamungu, Shafii Maulid, Ali Saleh Machupa, Hussein Kazi, Abdallah Mfuko, Suleiman Said, Abdallah Dennis, Herbert Lukindo, Lucas Kikoti, Musa Maliki Musa, Rashid Mchelenga, Cyprian Kipenya pamoja na Abdulaziz Shahame.
Afu msimu uliopita mimi kwa tafsiri yangu nafikiri niiweke vizuri kwa tafsiri yangu.
14.
Msimu uliopita top scorer ni Rainzin Hafiz wa Mtibwa.
Wa Championship
wa Mtibwa ya.
Yeah, championship. Alafu second top scorer ni nani yule ambaye kaenda kusajiliwa na Singida Black Stars.
Ambaye alikuwa anachezea
Alikuwa anachezea Geita.
Geita Gold.
Yeah.
Geita Gold. Kwa huyu kama wanamtamka kama ni top scorer, sasa sijajua yeye ana magoli mangapi kwa zidi yao. Kama na yeye amefanana, manake atakuwa anaendelea kushika nafasi ya tatu.
Walikuwa watatu labda.
Kwa sababu Rainzin Hafiz kwa nini anatakiwa kuwa top scorer? Ni kwa sababu ameisaidia timu yake kuwa mabingwa wa championship.
Yeah.
Na timu yake ndio mabingwa wa championship. Na timu yake ndio ambayo ukitafuta record ya championship msimu uliopita utagundua Mtibwa wamenufaika zaidi na tuzo za mwezi kuliko timu nyingine yoyote.
Kuna wachezaji Rashid, uko sahihi kwamba kuna wachezaji watatu ambao walifunga magoli 18.
Yeah, ndio maana nakwambia kwa tafsiri yangu mimi top scorer wa championship anapaswa kuwa Raizin Hafiz ambaye timu yake ndio bingwa wa championship.
Alifunga magoli mangapi? Sasa idadi waliofunga wako watatu wamefungana.
Walifunga magoli sawa wachezaji
Unaelewa tafsiri yangu?
Yes, wamefunga sawa. Kwa hiyo tafsiri yako kwamba umpe nafasi kwa sababu
Unaelewa tafsiri yangu? Timu yake ndio bingwa.
sasa magoli si 18.
Timu yake ndiyo bingwa kidedea. Kwa hiyo magoli yake ndio ameisaidia timu yake kuwa bingwa.
Kwa hiyo tunamtafsiri vipi huyo?
Ndio yeye ndio top scorer. Alafu hawa second one ndio huyu ambaye unaangalia nafasi yake yeye, timu yake imeweza nafasi ya ngapi? Kwa hiyo unarudi Geita kwamba huyu nafasi yake atakuwa ni Simchimba. Atakuwa ndio mtu wa pili, yes.
Andrew Simchimba.
Kwa sababu timu yake imeshika nafasi nzuri zaidi kuliko huyu Shahame ambaye timu yake imemaliza nafasi ya 5.
Kumbe kuna point hiyo pia ya kutazama hivyo. Ya watu wa kitai watatu.
Sasa wewe si ndio watu wametai? Sasa leo watu wametai, si ndio? Yaani leo hii sijui watu wengine watatafsiri vipi, lakini mimi nitaitafsiri tofauti sana. Yaani leo ukiniambia tuzo ya top scorer akapewe Shahame, alafu hiyo tuzo isimfikie Raizin Hafiz, yaani mimi nitakwesha. Yaani kwani bingwa wa championship ni nani?
Yaani maana yake tuzo hiyo si wote watatu wamefunga mfano magoli 18. Yaani wote watatu wanasimama pale, tuzo inaenda kwa wote watatu. Si ndio mkini?
Yaani
Au unakoje?
Mimi
kumuita mfungaji bora ya kwamba kinara wa mabao kwa sababu amefunga idadi sawa wachezaji watatu. Wala si, haina doubt sana. Iko sahihi kwa sababu hata kwenye ligi kuu mkifungana kabla ile kanuni mpya ya penalty ilikuwa wote ni wafungaji bora.
Wote.
Alipewa nani hapa? Kuna wachezaji wawili walipewa tuzo hapa, Saido
Mayele na
Alinufaika Saidon
na Mayele, si ndio?
Saido.
Tibazokiza.
Na Mayele. Kwa nafikiri kama kanuni ni zile zile yuko sahihi.
Ni zile zile.
Yaani haijakosewa, lakini Rashid anavyoiweka anaiweka kwenye mtazamo wake yeye. Yaani anaamini ili kwa sababu kuna ligi zingine ya kwamba unakuwa mfungaji bora lakini tunakuangalia kwamba ulikuwa una assist ngapi.
Yeye anaweka kwenye mtazamo wake.
Unakuta kuna mwingine ana assist 5 ana goli 19, mwingine ana assist 4 ana goli 19. Kwa huyu mwenye assist 5 anapewa credit kubwa zaidi.
Kwa hiyo kuna hivyo vipengele ambavyo vinaangaliwa.
Kwa yeah. Kwa sababu mfano ligi nyingi clean sheet ndio inampa goalkeeper tuzo ya goalkeeper bora.
Kwa hiyo sasa tunachukua championship waliofunga magoli 18 wako
Wako watatu.
Kama wako watatu wote ni wafungaji bora, yani hatuwezi yani
wametai. Hao ndio wafungaji bora wa championship. Rashid, hao ndio wafungaji bora.
Mimi ndio maana nikasema mimi, ndio maana kwa mtazamo wangu mimi.
alivyotambulishwa hatuwezi kumkataa. Sasa yeye ndio maana akasema yeye ni kwa mtazamo wake yeye
Aha, kwa mtazamo mimi Rashid wakati anazungumza alikuwa anasema pana mfungaji bora ni Raizin Hafiz.
Yaani ukiniambia kwa nani anatakiwa kuwa top scorer,
Nikamwambia Rashid, hapo sawa.
ndio maana nikasema kwa mtazamo wangu mimi, ndio maana nikasema hivi, kwa mtazamo wangu mimi top scorer championship anatakiwa kuwa ni Raizin Hafiz kwa sababu magoli yake 18 yameisaidia Mtibwa kuwa bingwa, sio kupanda.
Okay. Sawa. Yameipandisha kupanda.
Kupanda sasa
Kuwa ligi,
Kwa bingwa wa championship.
zimepanda timu nyingine, kuwa bingwa wa championship.
kuwa bingwa wa championship.
Kwa hiyo magoli yake 18 yameisaidia Mtibwa kuwa bingwa wa championship.
Wa championship.
Ukiniambia nimtafute second top scorer, nitakwambia ni Simchimba kwa sababu timu yake imemaliza nafasi ya 4.
Ya pili, ya nne.
Ukiniambia nimtafute third one, ndio nitamleta huyo Shahame.
Shame.
Timu yake imemaliza nafasi ya 5. Sio bwana? Hawa wote kwenye kuwa mention, unawa mention kama ni matop scorer. Lakini kwenye kwenda kuwatofautisha nani tumpe zawadi, tasema magoli ya Raizin yalikuwa na mchango wa asilimia kubwa kuliko hawa wengine. Sasa kwenye kwenda kuidadavua sasa kwenye kanuni ndio utarudi, okay, Raizin umepiga penalti ngapi kwenye hizi 18? Ah, penalti 3. Simchimba umepiga penalti ngapi?
Wanatoa magoli ya penalty.
Ah, penalti 1.
Kwenye kanuni ya sasa
Umeelewa? Kwa
Wanatoa magoli ya penalty.
mkitai, kwenye kanuni ya ligi kuu ya sasa ya msimu uliopita mkitai tunaangalia wamefunga penalti ngapi.
huyu nani?
Hata hichi kinachotokea kwenye championship ndio hata Premier League wanatumia ya kwamba mkifunga goli
Penalti ngapi? Ndio Premier League ndio hivyo hivyo, kwa sababu sheria za huku zinapia huku pia.
Au waliona kwamba penalty ikitokea Nkini bwana, endelea.
21 wote wafungaji bora.
Kwa hiyo zile za penalty umefunga magoli 7.
Yaani zina namba sasa. Huku unapewa pointi kadhaa
Kwa hiyo tunaangalia sasa umefunga ngapi? Ah, umefunga penalti 3. Okay, kwa hiyo 18 toa 3 15. Wewe kwenye 18 umefunga penalti ngapi? 7. Toa 7. Huyu ngapi? Kwa hiyo tunakuja kunapata pale bwana top scorer wetu sisi ni fulani amefunga magoli 10 na kadhaa. Umeelewa mchangano?
Nimekuelewa.
Lakini mimi kwa tafsiri ya moja kwa moja ya haraka haraka nitakwambia top scorer wa championship ni Raizini Hafizi wa Mtibwa Sugar. Kwa nini? Kwa sababu Mtibwa ndo mabingwa.
Sawa, twende kwenye
kwa mchangano wake
Kwa mchangano wangu mimi.
mapumziko, tutarudi na bado yuko Rashid pamoja na Nkini na Amini Ulama Itsal. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tuko na wewe viwanjani. Kama kawaida ni mpaka saa 6 kamili za mchana, na studioni tunaungana na wageni ambao wako hapa kwenda kuzungumzia kuhusiana na CECAFA Mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tuko hapa na Khalid Msabaha ambaye ni afisa wa shirikisho la TAF, lakini pia Rahel Pallangyo, makamu wa pili wa rais wa TAF. Tuko nao hapa studio, watakuja kutuambia kuhusiana na ile ambalo wamelileta hapa studio, lakini pia hata wewe mtazamaji wa Viwanjani uweze kufahamu CECAFA hiyo ambayo inakwenda kufanyika kule nchini Burundi. Karibuni sana.
Asante.
Shukrani sana.
Khalid, mambo yanaenda vizuri?
Safi, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na tuko sawa. Tuambie, nafikiri kuna jambo jipya ambalo umelileta leo.
Ya, asante kama ambavyo umenitambulisha na Khalid Msabaha, afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Ndio.
Hii ni TAF, kwa kirefu tunasema ni Tanzania Amputee Football Federation. Tunasema kwa Kiswahili tunaweza sema shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, ambapo tunafahamu tangu kuanzishwa kwa shirikisho hili kumekuwa na jitihada mbalimbali ambazo za kufanya mashindano mbalimbali ya ndani na hata ya nje ya nchi, na hivi karibuni kulikuwa na yale mashindano ya taifa ambayo yalifanyika hapo.
Wenye ulemavu. Ndio.
Nakumbuka Ubungo Amputee walikuwa ni mabingwa, na tunawashukuru Azam TV walituunga mkono kwa kiasi kikubwa, sio tu kutuunga mkono kupitia matangazo ya television, lakini tuliona kupitia uwanja wa Azam Complex tuliweza kufanikisha yale mashindano, yalifanyika kwa ukubwa sana na tuliona vipaji vingi.
Yeah. Ndio. Sana.
Sasa baada ya pale alitangazwa kocha wa timu ya taifa ambaye ni Ivo Mapunda. Ivo Mapunda ana uzoefu na soka la Tanzania kama golikipa timu ya taifa, lakini tumemuona akifanya vizuri Simba. Lakini this time tunamzungumzia ni kocha ambaye amepitia mafunzo haya ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na tumeona anastahili kuwa pale, na ndo timu ameiita tayari imeingia kambini na tayari sasa hivi wameanza mazoezi, wanafanya mazoezi katika uwanja wa Yombo Makangarawe, na timu ina wachezaji takriban 24 mpaka hivi sasa, lakini tunao 23 ambao wanafanya mazoezi.
Ndio. Wameanza mazoezi ya.
Kuna wengine wako nje ya nchi wawili ambao watapata nafasi ya kuungana na timu. Haya ni mashindano ya Afrika Mashariki, mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yatafanyika nchini Burundi katika mji wa Bujumbura.
Hapa hapa.
Na si mara ya kwanza kushiriki mashindano haya, yaliwahi kufanyika pia hapa nyumbani Tanzania, na kwa hiyo tunaona Tanzania ukuaji wake katika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu unakuwa kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa.
Kikubwa sana ya.
Na mara ya mwisho tunakumbuka kwenye kombe la dunia kule nchini Uturuki tuliweza kufanya vizuri.
Sana. Tanzania wanafanya vizuri sana na wengine wanacheza Uturuki kule.
Yeah.
Wanacheza Uturuki. Na Rahel, ukiwa ni makamu wa rais, nafikiri jambo kama hili kwa viongozi kama hili linakuwa ni kubwa. Mnalimanage kiasi gani kuhakikisha kwamba timu inakuwa kambini na hatimaye inakwenda kushiriki pasipokuwa na changamoto za aina yoyote?
Kwanza kabisa niungane na Lidi tuishukuru Azam kwa jinsi ambapo walitushika mkono kwenye mashindano yale ya taifa. Wachezaji kutoka Zanzibar, mikoa yote ya Tanzania ambao walileta timu pale, walikula, walilala, walicheza mashindano na kuondoka bila gharama yoyote ambazo tulisaidiwa sisi tukaweza kuwahost, wakaja tu wakacheza wakaondoka na zawadi wakaondoka nazo, na bado na package nyingine wakaondoka nazo nyumbani.
Wakaondoka nazo. I say.
Kwa hiyo tunashukuru sana Azam kwa kutushika mkono, kwa sababu mashindano yalikuja kwenye kipindi ambacho ndo tumetoka kwenye uchaguzi. Uchaguzi tulifanya mwezi wa 5. Kwa hiyo mwezi wa 6 ndo tumekaa tu hapo, ndo tukaja tukasema sasa tutafanya nini? Tunahitaji tupate timu.
Ndio.
Timu tunaipataje? Wale wachezaji tulishawaona wengine. Tulishawaona kwa sababu wengine tulikuwa kwenye mpira tunaangalia angalia. Lakini sasa kuna vipaji vingine ambavyo tunahitajika kuiona. Ndio tukaja na lile wazo, bahati nzuri Azam kalipokea, tukafanya ile mashindano, tukapata wachezaji kutoka Arusha, wengine wameingia kwa mara ya kwanza na ni wachezaji wazuri sana.
Ndio.
Sasa tunaenda kwenye mashindano ya CECAFA Burundi.
Ya CECAFA ya.
Chama ndio tumepokea chama na sasa tusije tumekikuta mpira wako mbele kwa sababu wamecheza mpaka kombe la dunia.
Ndio.
Sasa sisi tutafanyaje tufike mbali zaidi?
Mnaanzia wapi kabisa?
Tunashukuru serikali kwanza, wametupa usafiri, BMT wametupa usafiri wa kwenda ambao tutakuwa na ile cost yao.
Ndio.
Kwa hiyo usafiri wa kwenda na kurudi hatuna shida. Tatizo ni hawa watoto, hawa vijana, kwa sababu wengi wana familia zao. Wataondokaje hapa? Familia zao wataziachaje?
Wataziachaje hapo ndo kwenye
Ndio kwenye changamoto na technical bench lote. Kwa hiyo tumekuja mbele ya Watanzania na serikali yetu sikivu, tunaomba msaada kwa ajili ya mahitaji ya malazi, chakula na posho za wachezaji na pamoja na technical bench.
Ndio. Kabla ya timu kuondoka kwenda Burundi eh?
Kwa sababu hata sasa hivi wako mazoezini, lakini ni ile kujitoa. Hatuna Kiasi chochote, yani tulikuwa hela tulobakisha ambayo ni kama milioni 2 ndo tunafanya kwa walikuwa wanakula na nauli, lakini sasa tumeshaishiwa.
Mm. Mm. Okay.
Wataondokaje? Na hamna chochote ambacho wanaacha kwa wazazi wao, kwa sababu wanakuja mazoezini au wanaachia familia zao.
Mm.
Sasa na sisi ndo tunaomba wadau wa michezo watushike mikono ili tupate posho.
Okay. Mm. Mm.
Wenzetu wakisafiri wanasafiriki kifalme, na sisi tunataka watoto wa timu yetu safiri kifalme, kwa sababu wanaenda kuwakilisha nchi.
Waende hivyo. Ndio. Mm.
Mara ya mwisho Mheshimiwa Rais, mpaka sasa hivi Rais Samia ndo alikuwa mlezi wa Tembo Warriors, na Amina anatusikiliza au watu wa serikali wanatusikiliza.
Mm. Mm. Ndio.
Tunasema hivi, vijana wale tena wameongezeka wengine wazuri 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 zaidi, na ana hari na ana moyo wa kutumikia taifa kama timu zingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba mtusaidie ili timu yetu iende kushiriki kwenye mashindano hayo kuanzia tarehe 8 ambayo ni mwezi ujao.
Yes, eh? Mm. Tarehe 8 mwezi Septemba.
Mwezi wa 9 ya.
Kwa hiyo kama kuondoka timu inatakiwa kuondoka hapa tarehe.
Ndio, mwezi ujao. Kuanzia tarehe 5 au 4. Kwa hiyo tunataka iwe hivyo. Kwa hiyo tulianza harakati za, tumeanzisha nani namba ya lipa namba ambayo imeandikwa ni ya Mixx and Yas, ambayo namba yenyewe ni 16 40 89 78.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Inasomeka Tembo Warriors na Tembo Queens. Kwa hiyo ukichangia chochote kile, kila Mtanzania kwa wingi wetu ukichanga chochote pale mtakuwa umetushika mkono kuanzia shilingi 100, 200, 500, 1000, kiasi kile ambacho umeiwa na nafsi yako, ili hawa ndugu zetu walemavu wakashiriki kwenye haya mashindano, kwa sababu ni fursa yao na ni haki yao ya msingi kushiriki kwenye mashindano.
Mhm. Ndio. Mm. Okay. Mm. Mwenye mashindano Mm. Na kwa sababu wana ulemavu na wao wameona kwamba huku sisi kwenye michezo ndiko ambako tunaweza na sisi tukafanya vizuri, tukapeperusha bendera ya taifa na tukatokea huku pia.
Yeah.
Na kama ulivyosema, mwendelezo umekuwa ni mzuri kwa sababu kuna wachezaji wengi wa Tanzania pia wanapata fursa hata kwenda kucheza nje.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri la kuwashika mkono viongozi hawa wa TAF kuhakikisha kwamba timu ambayo inakwenda kule Burundi katika michuano hii ya CECAFA Afrika Mashariki na Kati inafanya vizuri. Hivyo changamoto za malazi, usafiri, lakini pia hata kujikimu wanapokuwa kule, basi ni wewe mdau, kwa namba ambazo zimetajwa hapa unaweza ukawashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia timu ifanye vizuri, inapaswa kuondoka ikiwa wachezaji hawana mawazo tena kusema nyumbani kuna hiki na hiki, wanaondoka wakiwa salama na kila kitu kiko sawa, basi wanakwenda kupeperusha vizuri bendera ya taifa. Khalid, malengo ni kufanya vizuri bila shaka aina yoyote, kuchukua ubingwa.
Kabisa, kuchukua ubingwa kabisa.
Na mara ya mwisho kushiriki haya mashindano timu ilifikia hatua gani?
Mara ya mwisho timu ilifika hatua ya, ilikuwa ni finali ile Recho. Yeah, ilikuwa ni finali.
Finali.
Na tunafahamu kwamba yani tangu kuanzishwa siku ya kwanza kwa shirikisho hili tuliona mwamko ulikuwa ni mkubwa.
Mm. Mm.
Nakumbuka ilikuwa mashindano ya dunia yanafanyika, ilikuwa ni Mexico.
Mm.
Yani ile shauku ya kushiriki mashindano ya dunia ilikuwa ni kubwa. Sasa tukaona ule utayari wa viongozi waliopita, walianza jitihada kuhakikisha timu inafanya vizuri mpaka uongozi huu wa sasa umepokea kijiti.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tulipo tunatamani tufanye makubwa, ikiwezekana zaidi ya wale wenzetu walichokifanya.
Mm. Mm.
Unajua timu hizi hususan timu yetu ya mpira wa miguu watu wenye ulemavu, nimekuja kubaini, mimi nimefanya kazi kama mwandishi pia, nilikuwa nikiandika taarifa zao.
Mm. Mm.
Nikaja kubaini kumbe tuna vipaji vingi sana ambavyo pengine huko mtaani vilikuwa vimekata tamaa, havikupata fursa kama hii.
Vingi ya. Mm.
Kwa hiyo mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu pengine unakuja kukusanya idadi kubwa ya vijana mtaani ambao wana ulemavu walikuwa wamekata tamaa.
Mm. Ndio.
Imagine leo hii tunaunda timu ya taifa, na kwa mara ya kwanza tu mashindano yalivyofanyika tuliona vijana wakatoka kwa idadi yao mpaka 7 kwenda kwenye kucheza soka la kulipwa nchini Uturuki.
Mm. Uturuki ya.
Jambo ambalo limemotivate wengi, na ndio maana hapa sasa hivi tunazungumza hawa wanaoshiriki kambi ya timu ya taifa chini ya kocha Ivo, sio kwamba wanalipwa kila siku, lakini unaona ile passion inakuwa ni kubwa.
Wengi ya. Mm. Mm.
Kila mtu anatamani kuja kufanya kitu hata kama hapati chochote kwa sasa hivi, lakini anatamani afikie malengo, kwa sababu kuna watu wamesimama juu kama role model wao kwamba hawa kina Juma Kidevu kina nani wamecheza soka la kulipwa na mimi natamani nifike kule.
Wanajitoa kweli kweli. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisaidia soka la watu wenye ulemavu, sio tu umewasaidia wao, utasaidia na familia zao na hata jamii inayotuzunguka.
Familia. Mm.
Pengine tunakuja kuleta mafanikio zaidi katika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Mm.
Na ndio maana kwa kulitambua hili tunampongeza pia Rais Dr. Samia, mara ya mwisho kambi kuelekea mashindano ya taifa aligharamia kambi ya timu ya taifa.
Mm. Mm. Timu ya taifa.
Yeah, na sasa hivi tunavyozungumza hata kwenye mashindano ya dunia walivyoenda kushiriki, mchango wake umeonekana kwa 100%.
Mm.
Sasa hivi tunazungumza hatununguniki kwamba tutasafirije, usafiri upo.
Mm.
Sasa tunachohitaji wadau nao wajitahidi kupushi hili, kwa sababu tunafahamu gharama ni kubwa sana.
Mm. Kupusha.
Yaani ukizungumzia mpira wa miguu Huu wenyewe tu wa Football 11 hii utaona gharama ni nyingi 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 nyingi, na pengine sidhani wengine wakuta kwa asilimia kubwa hata hawaifikii lengo la budget, lakini sisi tunahitaji walau kwa kidogo Watanzania walichonacho, wadau, makampuni wakitusapoti hapa, tukirudi na wenyewe wataona, yani hatutawaangusha.
Okay. Okay.
Kwa mimi na binafsi naiona timu ambayo inaweza kufanya vizuri, kwa sababu Afrika Mashariki tunawamudu, na ndio maana tunasema malengo ni kwenda kuchukua ubingwa kabisa.
Kufanya vizuri.
Na usahau kuna timu ya wanawake pia.
Hii ni mara ngapi kushiriki? Ndio tulikuwa tunarudi hapo hapo timu ya wanawake.
Yeah.
Na yenyewe zote ziende mbili.
Tunatamani ziende mbili zote. Yeah. Kuna timu ya wanawake na ya wanaume.
Kwenye
Kwa kama bajeti itakuwa finyu, tutapeleka timu moja ya wanaume.
na mfano timu moja na ina yani crew ya timu moja inakuwa ni watu wangapi?
Kwa sasa hivi wako 20 na walikuwa 25, wawili ndo wako nje, ni 23 wako kambini wameanza. Lakini kocha anataka kufanya mchujo. Kwa hiyo watafanya mchujo, watatoka 15.
15.
Yeah.
Na kwa wanawake itakuwa hivyo hivyo.
Na kwa
Ndio.
Hivyo hivyo.
wanawake pia hivyo. Yeah.
Aha, okay. Na hii ni mara ngapi kushiriki?
Kwa timu ya wanaume hii ni mara ya pili, kwa
Kwa timu ya wanaume.
Mara ya pili.
sababu tulipokuwa hosti baada ndo sasa hivi tunaenda kushiriki tena.
Okay.
Ehe. Na naamini kabisa kwa determination ya wachezaji ambayo wanayo, tuna kikosi kimoja kizuri sana.
Ndio.
Hata wale ambao wameingia kwa mara ya kwanza wana vipaji vizuri sana.
Vipaji.
Na kingine zaidi, hata timu ya wanawake ni timu moja nzuri sana, japo bado tunaendelea kukusanya wachezaji, lakini wale 10 ambao tuko nao kambini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana.
Wachezaji. Yes.
Kwa hiyo kama wewe una mtoto wa kike ambaye anapenda mpira lakini ni mlemavu, aidha ana mkono mmoja au ana mguu mmoja au mguu mmoja hafanyi kazi vizuri, hii ni fursa kwako kumwachia wewe kama mzazi au mlezi akaonyeshe na kipaji chake kwenye kucheza soka la watu wenye ulemavu.
Yes.
Tunawakaribisha wote. Maanake mpaka sasa hivi tulikuwa na mpango wa kwenda Jangwani Sekondari tukaangalia na wachezaji wengine kwa ajili ya kuwa encourage na wenyewe wapende mpira wa miguu, kwa sababu pale kuna wachezaji ambao kuna wanafunzi ambao si walemavu pale Jangwani Sekondari.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna ambao wanafaa kwenye timu ya mpira wa miguu na wenyewe waone kama ni fursa kwao.
Ndio. Yaani mnapambana kuhakikisha kwamba hata hao wenye ulemavu mnawashika mkono, mnatimiza ndoto zao.
Yeah.
Kuna wengine wanapenda mpira unajua, lakini akishakuwa na ulemavu anasema sasa mimi kwenye ulemavu kunapenda kucheza mpira, nani atanishika mkono?
Kabisa. Yeah.
Lakini nyinyi mko hapa mkiwa mnapigania ndoto zao. Kwanza tunawapongeza.
Kabisa. Asante sana.
Asante.
Lakini la pili kwa wadau ambao watakuwa wanafuatilia viwanjani, naamini kabisa watawachangia kwa kiasi kikubwa ili kufanikisha malengo ya timu kwenda Burundi na hatimaye kuperform na kuchukua ubingwa kama ambavyo umezungumza.
Kabisa.
Na kambi ni moja zote hivi sasa kwa wanaume na wanawake kwa wakijiandaa kwenda Burundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay. Labda ungewakumbusha Watanzania sehemu ambayo nani kuchangia, kuwashika mkono.
Kwa Watanzania wote, makampuni na wadau wa michezo, tunaomba mchangie timu ya Tembo Warriors na Tembo Queens kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yatakayofanyika Bujumbura kuanzia mwezi ujao. Namba ni ya kuchangia ni lipa namba ya
Mix by yes.
Mixx by Yas ambayo zamani nilikuwa nasema Tigo, ambayo ni 16 40 89 78. Jina litatokea Tembo Warriors au Tembo Queens. Tembo Warriors na Tembo Queens.
Okay. Sawa, na Khalid, sasa tuambie na wewe neno lako la mwisho kwa Watanzania. Timu ikisafiri wategemee nini? Naamini hizi changamoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitaisha na timu itaenda salama kule sasa.
Zitaisha.
Na hatujazungumza kuhusiana na mashindano yanachukua muda gani?
Mashindano yataenda mpaka tarehe 14.
Tarehe 14 ni wiki mbili.
Tarehe 14 kwa ni wastani wa ni wiki tarehe 8 mpaka 14.
8 mpaka 14 wiki moja.
Yeah, ni kama wiki moja tu hivi tunatarajia. Baada ya hapo tunarudi na kombe sasa. Tunawaletea Watanzania bana, kombe letu sisi ni hili.
Okay. Hili hapa.
Kwa hiyo wewe utakachokichanga hakiendi hivi hivi. Wewe tudai sisi kombe.
Kabisa. Na sisi tunatamani siku mkija na kombe hapa mje nalo viwanjani kwamba Watanzania jamani tumelileta hili hapa.
Kabisa tutapita nalo hapo.
Sawa, mimi niwashukuru sana na niwakaribishe tena, na naamini timu itasafiri na itaenda kufanya vizuri kule. Na tutakutana hapa timu ikirudi.
Asante sana. Inshallah.
Asanteni sana.
Haya. Na tulikuwa tunazungumza hapo na Khalid Msabaha, afisa habari wa shirikisho la TAF, pamoja na Rahel Palangi ambaye ni makamu wa pili wa rais katika hiyo shirikisho la mpira wa miguu wachezaji wenye ulemavu. Bado uko nasi viwanjani, tunakwenda kupumzika na sisi kidogo, tukirudi hapa tutaendelea.